Mkurugenzi, itakuwa ni kazi yako kuhakikisha zile fedha zikiingia Kibuta Sekondari zifike hapa. Hatutaki longolongo tena, zije haraka. Shule hii tunataka iwe miongoni mwa shule bora ndani ya Tanzania. Lakini shule hii nataka Mungu akijalia, mwezi wa 7 watoto wa form 5 watakuwa nani, tutahangaika ikiwezekana ije kuanza rasmi. Na hili nakuagiza mkurugenzi na timu yako, anzeni mchakato wa usajili shule hii haraka sana. Na jina nimeshalibariki, jina inaitwa Jokate Girls School. Lakini shule hii, afisa elimu wilaya, kwa afisa sekondari, hey, hii shule tunataka isimamiwe vizuri. Yule dada MC yuko wapi? Eh? Hebu sogea hapa mbele watu wakuone vizuri, uko umejificha sana. Basi wewe simama tu hapo hapo. Maana kuna watu wengine wana macho yao makali sana.
Hasa mwenyekiti siku.
Mimi nawafahamu walimu wangu wengi sana. Dada nadhani degree holder. Yes. Hii shule lazima headmaster wake awe mwanamke. Mkurugenzi na afisa elimu, wekeni maandalizi kumwandaa huyu mama awe headmistress wa hii.
Gari huyo.
Najua sasa hivi unasimamia shule ya Kibuta Primary. Na shule hii nataka mwanamke, na mimi najua wewe uko vizuri sana.
Sana, shule itakuwa safi.
Najua shule hii nataka usimamie shule hii. Wekeni utaratibu aje kusimamia hii, awe ndio mkuu wa shule hii inapoanza. Baada utajipanga, shule yako ya msingi Kibuta, goli liko wazi, tafuta mtu mwingine mpeleke Kibuta. Huyu mwanadada mwenyewe si mnamuona? Anatosha na chenji inabaki.
Kawile
Shule hii naamini itakuwa ni shule safi kuliko kawaida. Huyu sasa wekeni maandalizi aje kusimamia kwa utaratibu wenu ninyi wataalamu. Maana wataalamu mna miongozo, mna nini, shida tu. Dada, na unakumbuka nilimuagiza nikamwambia lile jengo bovu la Kibuta pale vunja mara moja.
Na anapata nyumba kali.
Ndani ya siku 3 jengo limevunjwa. Nimetafuta fedha nikamwambia simamia nyumba ya mwalimu Kibuta. Ninaamini sasa hizi kwa hatua za mwisho. Ndani ya muda mfupi mkurugenzi tukatafuta fedha tukapata na Kibuta. Naamini nyumba amesimamia imeisha. Sasa unasimamia uje kusimamia hapa shule hii sasa.
Na nyumba iko tayari.
Na bahati nzuri nyumba iko tayari. Ina sitting room, ina choo pale, ina jiko, ina balcony pale, unaweza ukatoka uani kidogo unapiga kisho katika kama uko katika gorofa.
kama kwenye ghorofa.
Nitakuomba tu ufanye mazoezi kwa sababu kwa nyumba ile inawezekana ukaongezeka. Ukatupa shida ya kuja kuongeza upana wa milango, hatutaki shida hiyo. Kwa hiyo nyinyi wa mkuu, anza maandalizi. Bane, anza maandalizi ya replacement ya Kibuta Primary, anza maandalizi ya huyu kuja kuwa headmaster wa shule hii, headmistress wa shule hii. Tunayamaliza kabisa.
Ndio. Bado macho.
Hiyo sasa kaka ila. Tunataka shule hii sasa iwe shule bora. Na ndio maana nilitaka liitwe jina la DC wangu.